Hawa leo kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Target ni alama tatu. Mwenyezi Mungu ametusaidia tumepata alama tatu. Nawapongeza sana wachezaji wangu, nalipongeza sana technical benchi langu kwa ujumla na mashabiki wa Simba Sports waliojitokeza kwa wingi leo, tumeona support yao. Kwa kifupi nimefarijika, nimefurahi sana. Tuko kwenye ligi na ligi ni marathon. Tulichopata kwa kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Alama tatu si masiara. Alama tatu si masiara, namshukuru sana Mungu wangu. Tumepata goli tatu na alama tatu. Jambo la heri, jambo la faraja.
Sawa. Ushindi wa leo unaashiria nini katika kuelekea mbio za ubingwa wa ligi kuu?
Ndo dalili za mvua mawingu. Ili uwe bingwa lazima upate matokeo. Ukiona ambaye unakimbizana naye anarudi nyuma, ni jambo la kufarijika. Kwa mimi binafsi naona kabisa kwamba timu yetu inakokwenda ni sehemu sahihi na sehemu safi.
Timu yako inakwenda kucheza mchezo dhidi ya TRA katika hatua ya robo finali. Tutegemee Simba wapi hasa kwa kile ambacho leo amekifanya katika mchezo wa leo?
Target yetu ni kukusanya vikombe vyote. Tumeanza na Muungano, tutakwenda na CRDB, tutakuja na ligi. Yaani hiyo ndio target ya wanasimba yote, na kikosi tunacho, na kama mnavyoona timu yetu sisi soka ukankuvae, yoyote ile anayepangwa anakupa matokeo. Napongeza sana kocha wetu, napongeza sana wachezaji wetu, wanapambana kwa kali na mali na wanaona wanasimba tunahitaji kitu gani. Nimetembea karibu mikoa yote kuifuatilia timu yangu, lakini mikoa yote naona wanasimba wanajitokeza kwa wingi kuisupport timu. Na timu yetu ya Simba Sports sio timu yani unayochukulia labda kama timu kama maigizo fulani. Ni timu ya mchezo wa mpira wa miguu. Tunajua mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili, mchezo wa mpira una matokeo kufungwa, kusuluhu na kushinda. Tumepata matokeo, alama tatu sahihi. Tumepiga mpira mkubwa, tumeenjoy, wanasimba leo tumefarijika, tumefurahi sana.
Sawa. Nyie mashabiki wa Simba, kiwango cha Chama mnakichukuliaje? Mechi nne mfululizo anawapatia raha ambayo mlikuwa mmeimisi kwa muda mrefu.
Kwanza jambo la faraja, na tayari kawa mua wa Kigoma. Kwa sisi binafsi tumefarijika, tumefurahi sana. Na yeye ndio chanzo cha yeye leo kupiga pira migebuka pasi mawese. Tumeenjoy wana Simba, burudani tumeipata.
Sawa, shukrani sana.
Mpaka jengewe ibanda.
Basi wakati Chama ameondoka Simba mlikuwa mnasema ni mzee. Kilichotokea sasa hivi amekuwa kijana ni nini?
Hayo labda umesema wewe, lakini mimi sijamsikia mwana Simba aongee kauli hiyo. Ulipata maongezi ambayo mimi nishakuongea labda Chama ni mzee?
Wana Simba walikuwa wanazungumzia hiyo kauli.
Mimi Chama ndio nilikuwa naambia watu wa Simba, yaani kama una malaria sugu, ukitia maji kwenye glasi, ukisema Chama mara tatu, Chama Chama Chama, ukinywa malaria sugu yanaondoka. Mimi ndio nilikuwa muumini wa kumsupport Chama.
Kweli baba.
Bro, hakuna katika kizazi hichi kama Chama. Binadamu ana ubongo kichwani, lakini Chama ana ubongo mpaka mguu.